Pia huku waziri mpya wa kilimo, mifugo na uvuvi akisema kuwa atahakikisha kuwa ushirikiano unakuwepo miongoni mwa wadau wanaosimamiwa na wizara hiyo. Mawaziri hao wametoa kauli hizo wakati wakizungumza na mwandishi wetu Ikulu jijini Dar es Salaam mara baada ya kuapishwa na Rais John Magufuli kuongoza wizara hizo. Mwandishi wetu Harriet Shija ana taarifa zaidi.
Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni kiapo cha utii cha waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba na waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Charles Tizeba ambao waliteuliwa katika marekebisho madogo ya baraza la mawaziri yaliyofanywa na Rais John Magufuli. Mara baada ya kiapo hicho, mawaziri hao wawili wakazungumza na waandishi wa habari Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo Waziri Nchemba amesema atafuata mipango ya wizara katika kukabiliana na uhalifu ili kulinda usalama wa raia.
Tutafuata nyendo za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba katika Wizara ya Mambo ya Ndani raia pamoja na mali zao wanakuwa salama, na kwa maana hiyo tutajipanga kuhakikisha kwamba mianya yote inayotishia kukosekana kwa usalama wa raia pamoja na mali zao linakuwa jambo la kipaumbele.
Kwa upande wake, Waziri Tizeba ameahidi kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuboresha sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Ziko changamoto nyingi, serikali kwa ujumla wake inajaribu kuzimaliza. Kwa hivyo, na kwa sababu kilimo, ufugaji, uvuvi haujitengi kutoka kwenye uchumi mzima wa taifa. Kwa hivyo utashirikiana na wenzangu katika serikali kuhakikisha kwamba tunafanya mapinduzi makubwa katika sekta zote hizi tatu.
Waziri Nchemba anachukua nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga, ambaye uteuzi wake ulitenguliwa, ambapo kabla ya hapo alikuwa waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi, huku Waziri Tizeba akichukua nafasi ya Mwigulu Nchemba. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.